Wangu naomba huyu mwenye kusema huyu mtoto wangu ameandika, ameongea kuhusu yake mbaya juu yake. Sasa ametuma watu wa kutoka Nairobi akuje kwangu achukue mtoto wangu alete huku Nairobi. Huyo ndio namtaka nimuone, kwa sababu sahii sina mtoto mwingine, na vile huyu mtoto alikuwa amesema sahii hakuna mtu atanifanyia kwa sababu yeye ashaaga. Sasa sijui nani atanifanyia hizo vitu zote mpaka niridhike.
Tunajua kwamba
Huyo kijana ako na nyanyake wa kuzaa mama. Sasa alikuwa huyo mamangu ako na pressure. Kila mara akigonjeka, huyu kijana ndio anajua huyu nyanyake anaenda hospitali, anapata madawa, kila kitu. Sasa saa hii sijui huyo mama vile atakaa huko nyumbani. Na huyo kijana aliniambia, mama, saa hii mimi ni mkubwa tena natafuta, nitakulea na baba na hii nyumba nitajenga mpaka ni fence. Lakini saa hii hizo vitu zote alisema hakuna mtu atafanya, kwa sababu babake pia saa hii ni mkubwa, hawezi kufanya kazi yoyote. Mimi pia sina kazi ya kufanya. Sasa sijui nianze na wapi, sijui huyu atanisaidia kivipi.
Na labda huko nyumbani.
Huyu Albert ikifika jioni ananipigia simu, hata kama ako Coast, ananiuliza, mama, utakula nini leo? Nilimwambia baba, sina chochote. Ananitumia kitu kidogo, nanunua chakula. Kulima pia mimi nalima, lakini yeye ndio alikuwa anatuma pesa ya kulima, hata ya kupalilia, yeye ndio alikuwa anatuma pesa. Hata saa hii sijui nitaanza na wapi.
Na kufikia sasa hivi mmepata usaidizi?
Okay, majina yangu ni Kenneth Ouma. Kenneth Ouma. Yeah.
Na when do you...
This is lunchtime.
No, it's not dinner.
No, not dinner, it's lunchtime. Yeah. Lunchtime. Yeah. Around one there. Yeah. Noon or one there. Lunchtime, yes. Yeah.
So tuelezee.
Yes.
Endelea.
Yeah, so we are crying for justice. We want justice done. That will aid in the healing. No amount of compensation can pay for the life of an only son. Okay? But at least when you see justice done, at least that will give some hope and consolation, and healing is part of the ultimate healing will come when you see the cause of justice concluded. Yes.
Sorry to interrupt.
Okay. Kwa upande wa mazishi bado hatujaketi kama familia. Vile tunavyojua tangu maafa hatujapata nafasi ya kuketi na familia tuweze kufanya maamuzi, lakini hivi karibuni tutaweza kutoa tarehe kamili ya mazishi. Na pia ujue vile walivyoongea wazazi, kama familia tunataka haki itendeke. Haki itendeke, haki kwa wazazi, haki kwa Albert na haki kwa familia yake. Tunaona kuna na bibi yake bado ni msichana mdogo, alafu amewacha kijana mdogo. Wacha nikupe picha kidogo uone kwa nini tunasema haki itendeke. Aliposhikwa Albert ni ile wakati tunataka kukula. Okay? Nataka kukula. Hebu piga picha kidogo uone huyu kijana mdogo. Memory yake ya mwisho wa babake, ananyang'anywa chakula, anapigwa pingo, and that is the last time anaonana na babake. Hiyo kitu itakuwa kwa mawazo yake, kwa fikra yake kwa muda mrefu sana. Labda siku nyingine atauliza, Sasa yule bwana alienda wapi? Yule alikuwa anaitwa baba, yule nilikuwa namuita baba, ako wapi na alienda wapi? The last memory of the dad is that ugly scene. So lazima haki itendeke ili kwamba hiyo hadithi itakapotolewa ataridhika akasema kweli ilifikisha kiwango ya kwamba yule aliyehusika, yule aliyeua na yule aliye aid kuua ama yule aliyeagiza afanyiwe chochote, haki itakapotendeka ya kwamba hawa are brought to book. So, yes, I consider justice in this case is when the perpetrators of this offense, yeah, are brought to book. They are arrested and be allowed to explain why they did so. Yeah. To me, that is what I consider justice. Yeah. Yeah.
Okay.
Sija
Ni huku sasa, yeye si yake.
Ang'o midwa tim ka kendo?
Gin gi wach.
Eh. In kiwuoyi koro be uzidi.
10:30.
10, 30, 4,
4141.